Pita, kuna mwandishi mmoja wa habari alikutana na mwanzilishi wa mji wa Dubai anaitwa Sheikh Rashid Al Maktoum. Huyu mtu ni mtu ambaye kwa sababu ya mawazo yake na kuunganisha nguvu za watu mbalimbali na kuita kushirikisha wataalamu mbalimbali duniani, akaufanya mji wa Dubai kuwa mji mmoja mzuri na mkubwa sana wa kibiashara duniani. Na kwa hivyo akamuuliza swali akasema, Sheikh Rashid Al Maktoum, unaonaje au ni nini maoni yako kwa habari ya future au mustakabali wa siku za usoni wa mji wa Dubai? Na huyu mtu akasema kwamba ninaamini hivi. Akasema babu yangu alikuwa anatembelea ngamia. Akasema mimi natembelea Mercedes Benz. Akasema mwanangu anatembelea Range Rover. Akasema mtoto wa mtoto wa mwanangu anatembelea Range Rover ya babake. Maana yake ametoka kwenye kizazi cha Range Rover. Akasema mtoto wa mtoto wa mtoto wa mwanangu yeye atatembelea ngamia. Mwandishi akashangaa sana, akasema ngamia? Akasema ndiyo, atarudi kwenye kizazi cha babu yake. Akasema kwa nini? Akajibu kwa Kiingereza akasema hivi. Akasema tough times creates strong men. Akasema strong men creates easy times. Akasema easy times creates weak men. Akasema weak men creates tough times. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha hivi, nyakati zozote ambazo ni ngumu huwa zinazalisha watu imara. Anasema watu hawa imara huwa wanazalisha nyakati rahisi. Nyakati rahisi zinazalisha watu dhaifu. Anasema watu dhaifu wanazalisha nyakati ngumu. Sikiza nikwambie ndugu yangu, inawezekana unapita kwenye mahali pagumu sana. Pengine unapita kwenye nyakati ngumu sana. Watu wamekwambia kwamba nyakati hizo unazopitia ni laana. Sio laana. Wala sio kwa sababu ya laana. Nyakati hizo zinakufanya kuwa mtu mkuu na mtu imara sana. Sikiliza, waombaji wakubwa kabisa duniani walizaliwa nyakati ngumu. Shughuli za ukombozi kubwa kabisa kwenye mataifa duniani zilizaliwa kwenye nyakati ngumu. Nyakati ngumu kabisa. Na watu ambao walikuja kuwa watu imara kabisa duniani walizaliwa kwenye nyakati ngumu. Sikiliza, wakati huo kwenye nyakati ngumu unayopitia unatengenezwa kwa ajili ya kuwa mtu imara. Watu wote waliopitia kwenye nyakati rahisi kwenye maisha, nyakati rahisi kabisa, walijikuta watu dhaifu sana. Unataka kuwa mtu imara? Usikimbie nyakati ngumu. Nyakati ngumu zinakuja kukuimarisha. Mtu mmoja akasema ya kwamba kama jambo lolote ambalo unalifanya au jambo ambalo unapitia limekuja ni gumu, lakini halijakuua, basi ufahamu ya kwamba lilikuja kwa ajili ya kukuimarisha. Usiogope nyakati ngumu. Usiogope nyakati ngumu. Na nikutie moyo kwamba nyakati ngumu huwa hazidumu. Je, unataka kuwa na watoto ambao watakuwa imara sana duniani? Sikiliza, ruhusu wapite kwenye nyakati ngumu. Watoto wengi sana ambao tunawalea sasa hivi watapita katika nyakati ngumu sana, kwa sababu wanapita kwenye, tunawalea kirahisi rahisi. Angalia, una wafanyakazi nyumbani, labda wawili, labda mmoja au labda watatu, wanafanya shughuli zote za nyumbani, watoto wako wamelala. Wanafanya shughuli zote, wanapiga deki, wanafanya nini, wanafanya nini, watoto wako wamelala. Wewe unafikiri unawapenda watoto wako. Sikiliza, unawatengenezea mazingira rahisi sana yatakayowafanya watu wawe dhaifu sana. Wakati wewe unafikiri unawakomoa wao wafanyakazi wa ndani, sikiliza, unawafanya wafanyakazi wa ndani hawa kuwa imara kabisa kwenye maisha yao. Ungetamani kuwa mtu mkuu, usikimbie nyakati ngumu. Kwenye hiyo kampuni labda wanakutukana, labda wanakusema vibaya. Kwenye hiyo kazi labda wanakusimanga, labda wanakufanyia mabaya, labda bosi wako ndiye anayekuchukia, ndiye anayekuzuia, ndiye anafanya wewe usiende kwenye hatua nyingine. Ngoja nikwambie, nyakati hizo ngumu zinakufanya kuwa mtu imara sana. Vyama vingi vya kisiasa vilifanywa kuwa imara sana nyakati ngumu. Ukiona unapita kwenye nyakati ngumu, ufahamu ya kwamba unatengenezwa kuwa mkuu. Usahau maneno ya huyu Sheikh Rashid Al Maktoum aliyesema, tough times creates strong men who creates easy times. Easy times creates weak men who creates tough time. Mungu akubariki. Kunipata mimi 07 6 06 77 888 476. Pasale.